Kuna majeraha ambayo hayaonekani machoni, lakini humtesa mtu kila siku. Kuna maswali ambayo huulizwa kwa mzaha, lakini humchoma anayeulizwa kama sindano moyoni. Mfano, mtu anaweza kukuuliza, mbona hujapata mtoto? Mbona umri unaenda? Mbona huolewi? Mbona huoi wewe? Kuna tatizo gani? Hayo ni baadhi ya maswali ambayo kwa miaka mingi yamekuwa yakimfuata Miss Tanzania wa zamani Wema Sepetu. Mlimbwende huyu wa zamani alichekwa, alidhihakiwa, alitupiwa maneno makali. Wengine walimuita tasa, wengine walimfanyia mada ya vijiweni na mitandaoni. Kila alipopiga hatua mrembo huyu, kulikuwa na watu waliokuwa tayari kumrudisha nyuma kwa maneno. Lakini maisha bwana yana namna yake ya kushangaza. Leo Wema Sepetu amepewa zawadi ambayo kwa muda mrefu alisubiri kwa machozi, dua na subira. Amepata mtoto. Hongera shangazi Wema, hongera kwa kuitwa mama, hongera kwa neema hii kubwa. Nchi imefurahi bwana. Walimwengu wenye moyo safi wanakupongeza, lakini sisi kama chombo cha habari Safanki TV tunakupongeza pia. Lakini katika pongezi hizi tuna maneno machache na ya upendo wa dhati kutoka kwako ambayo tungependa kukueleza. Usifanye furaha hii kuwa uwanja wa kulipa kisasi. Usitumie zawadi hii ya Mungu kuwajibu waliokubeza. Usiitumie kuthibitisha chochote kwa wale waliokudharau, kwa sababu mtoto sio silaha. Mtoto sio ushindi dhidi ya maadui. Mtoto sio jibu la masimango. Mtoto ni amana. Mtoto ni rehema Wema. Mtoto ni baraka. Tunajua ni rahisi kutaka kuonyesha ulimwengu kuwa Mungu amekutendea makuu, lakini kumbuka, mitandao ya kijamii ina uso wa tabasamu mchana na uso wa hukumu usiku. Leo wanakupongeza, kesho wakiona kosa dogo watakuhukumu. Leo wanakuombea, kesho wanaweza kukutukana. Ndio maana tunasema punguza show off zisizo na lazima. Linda faragha ya mwanao. Si kila tabasamu lake ni la kupelekwa Instagram. Si kila hatua yake ni ya kuonyeshwa dunia nzima. Kuna wanaopenda kwa dhati, lakini pia kuna wanaosubiri kuona ukikosea. Zaidi ya yote, jifunze uzazi. Hakuna anayezaliwa akiwa mzazi bora. Hudhuria mafunzo ya malezi, soma vitabu, uliza waliotangulia. Kuwa tayari kujifunza kila siku. Mlee mtoto wako kwa maadili ya Kitanzania na utu wa Kiafrika. Mfundishe salamu, mfundishe heshima, mfundishe kumcha Mungu, mfundishe kwamba umaarufu sio kibali cha kuwadharau wengine. Na jambo jingine muhimu, usimpeleke mwanao katika njia ambazo wewe mwenyewe unajua zilikuletea maumivu. Ikiwa ulianguka, mfundishe namna ya kusimama. Ikiwa ulikosea, mfundishe kuchagua vizuri zaidi. Kila mzazi hutamani mtoto wake awe bora kuliko yeye. Hiyo ndiyo iwe ndoto yako mpya, Wema. Watanzania wamekuona ukikua mbele ya macho yao, wamekuona ukiwa mrembo wa taifa, wamekuona ukiwa kileleni mwa umaarufu, wamekuona ukilia, wamekuona ukicheka, wamekuona ukianguka na kuinuka tena. Lakini sasa wengi wangependa kukuona katika sura nyingine, sura ya mama anayejenga familia yenye utulivu. Muda unakwenda Wema, umaarufu hupita, uzuri hubadilika, makofi hupungua, lakini familia njema hubaki kuwa urithi wa milele. Mshukuru Mungu kwa neema hii, ishi kwa hekima, linda amana hii, na ujue kuwa mwisho wa safari ya mwanadamu hauhesabiwi kwa idadi ya followers alionao, bali kwa alama njema alizoacha katika maisha ya watu aliowapenda. Hongera tena shangazi Wema, umeitwa mama, na tunakuombea uwe mama bora mwenye hekima, upendo na hofu ya Mungu, kwa sababu mtoto sio kisasi, mtoto sio maonyesho, mtoto ni amana. Jina langu naitwa Ali Katalambula, mwandishi, Mwamsha fikra, msimuliaji wa jamii, mchambuzi wa maisha ya watu, matukio, mwandishi anayesuka hoja kwa uzi wa ukweli na kuzipamba kwa sanaa ya lugha. Kalamu inayouliza pale wengi wanaponyamaza, sauti inayotafakari pale wengine wanapohukumu, na jicho linalotazama nyuma ya pazia la habari ili kuibua maana halisi ya yanayojiri. Na hii ni SAFANK TV, mahali ambapo habari hukutana na hekima, maoni hukutana na uwajibikaji, na fikra hupewa thamani yake halisi. Usisahau kusubscribe, kuwasha alama ya kengele, kushiriki maudhui yetu, kwa sababu SAFANK TV siyo channel ya YouTube, ni familia ya wanaopenda ukweli, maarifa na fikra huru.